Waimbaji wa nyimbo za injili sijui wanaenenda vipi. Sijui kama wanayatambua mawazo ya Mungu juu yao. Kwa sababu unakuta sasa hivi mwimbaji wa nyimbo ya injili na mwimbaji wa nyimbo ya dunia wanafanana. Hakuna tofauti kati ya mwimbaji wa nyimbo ya injili na dunia. Na huyu anajiita ni Mkristo. Sasa hivi unakuta mwimbaji wa nyimbo ya injili mkaka amevaa suruali iko hapa. Iko hapa na anasimama madhabahuni. Sasa suruali ikiwa hapa kutembea hawezi, anakuwa anatembea. Unajiuliza kiuno kiko hapa au ni nini? Na ukienda kwa wasanii wa nyimbo za kiduniani na wenyewe hivyo hivyo. Sasa unashindwa kujiuliza huyu ni Mkristo na huyu ni mtu wa aina gani? Mbona kama hawa watu wanafanana wote? Waimbaji wa nyimbo za injili, hebu tuhakikishe tunafuata na kuyajua mawazo ya Mungu na kuishi kuenenda sawa sawa na Mungu anapotaka tuenende. Tunapohudumia watu wa Mungu, sisi ni vielelezo, sisi ni barua. Tunatakiwa tuakisi, tusadifu, tumsadifu Kristo. Watu wanapokutazama wewe waione nuru ya Kristo ndani yako. Sasa unapovaa suruali yako iko chini, mtu atabadilika vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitahidi kubadilika waimbaji na tuache mambo ya kuiga. Sasa hivi unakuta waimbaji wanaiga. Roho Mtakatifu hapati nafasi kwa sababu mtu fulani anaimba hivi na mimi nataka niimbe kama Paul Clement. Haleluya. Unapoiga unatoka kwenye ile ambayo Mungu amekuwekea, sauti ambayo Mungu ameweka ndani yako, kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ina maana kama ulitakiwa kuponya, ina maana hautakaa uponye, kwa sababu unachukua kitu cha mwingine. Hautaki Kristo au Roho Mtakatifu afanye kazi yake mwenyewe kupitia wewe. Ndio maana unaweza ukashangaa hata kwenye uimbaji. Kuna mwimbaji atasimama aimbe, unasikia hali sio ya kawaida, nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Kuna mwingine atasimama aimbe, panakuwa pakavu. Haleluya. Ni kwa sababu aiga. Haujajua kile kitu cha thamani, ile uniqueness yako unatakiwa uitumie hiyo hiyo. Sababu huyu anaimba hivi na mimi ngoja niimbe hivyo. Unapoimba hivyo sisi ndio tunapata shida kuingia. Haleluya. Kama wimbo wa kawaida tu unaweza kukuta ni wimbo wa tenzi. Bwana useme, mimi sauti yangu haijakaa vizuri, lakini nitajitahidi. Rafiki yangu we. Sasa mwimbaji akiimba Bwana usehemu, sisi tutaingia saa ngapi? Tutapokea saa ngapi? Haleluya. Tulienda Mbeya, kule Mbeya sijui amebarikiwa. Yaani anaimba kawaida, lakini nguvu unapozisikia sio za hali ya kawaida. Anaimba kawaida kabisa. Haleluya. Sasa unakuta damu ya Yesu, damu mpaka ije, yani uingie pale unashindwa hapa tutaingia saa ngapi? Akishafa ina nena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubadilike, tubadilike. Roho Mtakatifu afanye kazi kwa staili hiyo. Unawachelewesha watu kuingia. Watu wanashindwa kuingia, wanashindwa kupokea. Mruhusu Roho Mtakatifu aflow. Sio kwa sababu umemsikia Dr. Ipyana katikati huwa ananena kwa lugha. Kwa hiyo na wewe tu mwanzoni, hey, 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 hey. Rika karibu. Haleluya. Mwache Roho Mtakatifu aflow. Mwache kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unaweza, hebu acha kuwa unatizama vitu vya wengine. Kama unashindwa kutazama vitu ambavyo vinakujenga, kukuza kitu chako, alafu inafika point unaiga, unapotea. Unapotea, unaua ile kitu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kusudi lako unaliua. Watu walitakiwa wapokee kupitia wewe, wanashindwa kupokea. Imba kwa namna ambayo Mungu amekujalia uimbe. Sauti ya kawaida tu. Mimi nasema mbona mimi sauti yangu inakwaruza, inafanya nini, lakini nikiwa ndani naimba na nguvu za Mungu zinashuka tu sauti hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tutoke kwenye maisha ya kuiga, tutoke kwenye hizi dhana potofu. Tumwache Roho Mtakatifu afanye kazi kwenye kanisa lake mwenyewe. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu afanye kazi. Hizi likes zinatupotosha, zinatupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana.